Naitwa Edson Kilato. Mimi ni mmoja ya mawakili ambao wanawatetea Halima Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi nambari 36 ya mwaka 2022 iliyopo Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam, ambayo ilikuwa imekuja leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji. Lakini kilichojitokeza, kwa sababu wakati wanapanga ratiba ya kusikiliza, upande wa Chadema walikuwa bado hawajaleta majibu yao. Kwa walivyokuwa wameleta majibu hoja za kisheria ambazo zitakuwa zibishaniwe. Sasa kutokana na hali hiyo, ilibidi leo tulipofika mahakamani tuombe kuahirisha kuendelea kusikiliza mashahidi au kesi kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, ili kuruhusu mahakama iweze kusikiliza mapingamizi ambayo upande wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wameweka dhidi ya Chadema. Lakini baada ya kuwa sasa, kwa sababu palishakuwa na oda au amri ishatolewa na mahakama kabla, tusingeweza moja kwa moja kuingia kwenye mapingamizi. Ni lazima kwanza tuiombe mahakama ifute amri yake ya awali ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kusikiliza, ili sasa ibadilishe amri na kutangaza amri kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati tumeleta hoja hiyo, upande wa mawakili wa Chadema wakawa wamepinga kwamba wakubaliana na hoja hiyo, kwa ikapelekea ubishano ambao mwisho wa siku umepelekea kwamba jaji aweze kuahirisha leo kesi baada ya kusikiliza yale mapingamizi yao. Imepangwa kwa ajili ya kutolea maamuzi sasa kwa hoja ambazo zimebishaniwa leo tarehe 2 mwezi wa 9 saa 8:30 mchana. Labda kwa ajili ya ufafanuzi nizungumzie ni hoja gani ambazo labda Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wamezitoa ambazo zinabishaniwa. Moja, mtakumbuka kwamba wakati wa mchakato wa kesi unaanza mwezi wa 6, upande wa Halima Mdee na wenzake kwenye nakala yao ya kesi walikuwa wameshtaki kitu ambacho kinaitwa Board of Trustees ya Chadema. Chadema waliweka pingamizi wakipinga kwamba wenyewe hawaitwi Board of Trustees, badala yake wanaitwa Registered Trustees. Na Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam hapa hapa mwezi wa 6 tarehe 22 ikatoa maamuzi kwa kuondosha kabisa ile kesi ambayo kina Halima Mdee walikuwa wameifungua na kupelekea wakafungue vipya kwa kuzingatia jina ambalo ndio jina sahihi, kwa sababu Chadema walikataa kwamba wenyewe hawaiti Board of Trustee, na jaji akakubaliana kwamba Board of Trustee kwa mujibu wa sheria hatambuliki, ni kitu ambacho hakipo. Sasa bahati mbaya sana wao walivyojibu kwenye majibu yao hati kinzani wamejiita pia ni Board of Trustee. Kwa hiyo unakuta kile ambacho walikikataa mara ya kwanza leo wamekuja wamejiita kwa namna hiyo. Sasa kama mahakama labda ikiendelea na hivyo, wasiwasi wa kina Halima Mdee na wenzake ni kwamba inawezekana wakaja wakakataa baadaye kwenye utekelezaji, wakasema bwana, hiyo kesi ilisikilizwa dhidi ya watu ambao kimsingi hatakuwa sisi hatujawahi kusikiliza. Sasa ili kuogopa hicho kitu, ndio maana kumekuwa na pingamizi hiyo. Kwa pamoja na hiyo, kuna mapingamizi mengine kadhaa ya kisheria ambayo pia tunategemea yatakuja kusikilizwa kama jaji sasa kwenye maamuzi haya akiridhia kwamba sasa atoe amri ya kuridhia tuje tusikilize mapingamizi. Kwa kifupi ilikuwa ndio hoja hizo, kwa tunasubiria tusubiri maamuzi ya mahakama hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 saa 8 mchana ili tujue sasa mwelekeo itakuwa nini baada ya hapo.
Kwa hiyo maamuzi ni yapi ambayo mnataka nyie mahakama pengine ili kesi iweze kuendelea hii ya namba 36?
Maamuzi ambayo sisi tumeomba mahakama, tunataka mahakama ibadilishe amri ya kwanza ya kuwaita kina Halima Mdee na wenzake kuja kutoa ushahidi moja kwa moja na kesi kusikilizwa. Badala yake hilo lisitishwe ili tusikilize mapingamizi yale ambao kina Halima Mdee na wenzake wameyatoa dhidi ya Chadema.